Ni siku nzuri, siku tulivu, tunaenda kuizungumza michezo. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mwarabu wa Simba. Mengi yanaendelea kuhusiana na timu yake, lakini pia ligi kuu Tanzania bara inarejea ndani ya wiki hii. Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa na mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar kule Mbweni, lakini Young Africans watakuwa KMC. Sajili bado zinaendelea kufanyika katika timu moja moja. Mwarabu, uko vizuri?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko sawa sawa?
Kabisa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Yanaenda, tunashukuru.
Tupo katika dirisha dogo la usajili, timu zinafanya maboresho ndani ya vikosi vyao. Tukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa bado hawajatambulisha mchezaji yoyote, lakini tetesi zinasema wachezaji waliokuwa bora wanahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji kama fullback Halim Dio alianzia dirisha kubwa mpaka hivi sasa inasemekana tayari yuko nchini kwa ajili ya kumalizana na Simba kwenda kuongeza nguvu katika eneo lile mbavu ya kushoto.
Halim Diao ni mchezaji mzuri, lakini shida ni mchezaji au shida ni nini? Kwa sababu mimi sioni kama tuna shida sana na wachezaji. Sisi tuna shida sana na management. Ndio shida ilipo.
Management wanafeli wapi?
Wanajua wao wanapofeli. Hakuna utulivu ndani ya klabu. Kwa hiyo hata aje nani, ile ni kuja kuwanyamazisha tu watu. Utafukuza kocha, utaleta kocha mwingine, lakini sio solution. Solution ni management. Yaani management ikinyoka, huku vitu vingine vyote vitaflow kama kawaida kwenye njia zake.
Watani zenu wanawazidi wapi? Labda unaweza ukaona kwa upande wa pili ambao inaonekana kwa hivi sasa wamewapiga gap kubwa sana. Young Africans wanafanya vizuri ndani ya ligi kuu Tanzania bara, lakini katika michuano ya kimataifa safari hii licha ya uchambuzi kuwa ni mwingi, lakini mpaka hivi sasa angalau wana alama zipatazo 4, sio mbaya kwa upande wao. Ukitazama kikosi cha Simba mnasema mmesajili vizuri, lakini katika swala la uongozi unateleza pahala. Sehemu gani viongozi wa Simba wanafeli kitu ambacho Young Africans wanafanikiwa?
Yanga wanapofanikiwa ni kwenye management. Yanga wameamua furaha, wameamua timu ampe mtu fulani asimamie kila kitu, lakini Simba hakuna. Yaani ni sawasawa na familia ambayo mama na baba wote wana sauti. Utaenda kwa mama atakunyima ruksa, utaenda kwa baba utapewa ruksa, utaenda safari zako. Lakini kama umeenda kwa mama umeomba ruksa, akakuuliza babako kakwambiaje, babako kakukatalia, basi kaa pale, leno lote nakuwa moja. Lakini baba kakunyima ruksa, mama anakuruhusu nenda, haiwezi amani kapatikana na haiwezi hiyo familia ikanyoka hata siku moja. Lakini Yanga walichokiamua bwana, kila kitu atasimamia Engineer Hersi, kila kitu atakachoamua Engineer Hersi ndo Yanga imeamua. Kwa hiyo klabu ina sauti ya mtu mmoja tu, no one else. Yani huwezi ukakuta migogoro hata siku moja, labda uamue sasa nyinyi mnataka shida. Maanake ukiwa unapata maisha ya starehe, unapata raha sana na amani, unaitamani shida kidogo ili ujue na ladha gani.
Ndio. Ni kweli Young Africans hivi sasa mwawezi katika soko la ushindani?
Sio swali la kuuliza, obvious iko hivyo. Hatuwawezi uwanjani, hatuwawezi nje ya uwanja, hatuwawezi kipesa, hatuwawezi yani chochote. Wametupiga game, iko hivyo, mbona vitu viko wazi? Yaani uweze ukachukua maji au ukamwambia mtoto maziwa na kati anaona haya ni maji. Iko hivyo. Yanga wametuacha mbali sasa hivi. Kabisa kabisa.
Unauona, mwanzoni mlikuwa mnasema msimu huu ni msimu wa mafanikio kwa upande wenu, namna ambavyo mambo yanavyoenda mpaka sasa, mafanikio unayaona mkiyakaribia?
Siyaoni. Siyaoni mafanikio. Siyaoni leo wala kesho. Hadi tubadilike tuele tu moja. Yaani
Katika uchaguzi.
Baada ya huo uchaguzi ndio tujue sasa kutakuwa nini baada ya uchaguzi. Lakini mafanikio mimi siyaoni. Yanga atachukua hii kombe msimu huu mara 5 mfululizo, ataenda robo finali, sisi tutaishia makundi, iko hivyo. Lakini katika mambo ya mpira mimi sishangai, ni kitu cha kawaida. Hasa sisi wa mashabiki wa Arsenal sisi. Sisi mioyo yetu ishakufa ganzi. Kwa huku Simba huku kama tunafanya revision tu. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo wale ambao hawajazoea hii situation ndio wanapata mateso makubwa sana.
Lakini katika masuala ya mpira unakuwa unajua football, unajua na njia zake, unajua mambo yalivyo. Ni swala la muda tu kuimba kupokezana. Wakati sisi tunachukua mara 4 mfululizo, Yanga alikuwepo kwenye mashindano haya na alikuwa anashiriki mashindano haya, akapitia msoto mgumu, akajitafuta, akajipata. Na sisi sasa sijui itatuchukua miaka mingapi hadi tujipate, lakini ndio mambo ya mpira.
Allan Okello ni kijani na njano sasa, alihusishwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba, anaenda kutumikia mitaa ya Twiga na Jangwani.
Mchezaji mzuri sana, yaani hakuna mtu ambaye au kocha ambaye hatamani kuwa na Allan Okello kwenye timu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Yanga amempata, atanufaisha pakubwa sana na atakuwa silaha sana kwetu. Yaani umekuja mwiba mwingine badala kina Pacome, Aziz Ki, wakina sijui nani, wakina Diarra. Yule Diarra mimi sijui kwa nini karudi. Nilitegemea baada ya AFCON atanunuliwa aende juu kwa juu huko, tena karudi. Yaani shida iko pale pale, ushanielewa? Sasa baada ya shida iko pale pale, mateso tena yanaongezeka na kuja Allan Okello. Tunachokibasi yani tunachosubiri sasa ni nusura ya Mungu tu. Sasa huku una Allan Okello, huku na Pacome Zouzoua, una Max Nzengeli, utapigwa hata mara 9 mfululizo.
Mnakutana kwenye dabi.
Ngoja tuone itakuwaje. Ngoja tuone itakuwaje.
Lakini Simba kuna vyuma vingine vinahusishwa kutua pale.
Shida sio vyuma. Yaani wewe Beki Kisiki mimi unielewi. Shida sio vyuma. Hivyo vyuma vinaletwa na nani? Kama kuna uongozi kwenye bodi, kuna uongozi, viongozi wawili au watatu. Kila kiongozi akawa na mchezaji wake mmoja katika wale viongozi wawili au watatu. Halafu hamuna maelewano, unafikiria timu itapata ushindi? Anampigia simu tu, bwana Mpanzu, hii mechi hiyo chomesha, usicheze juu ya kiwango. Mpira wa Kiafrika ndio uko hivyo. Yaani mchezaji sio wa timu, mchezaji wa mtu. Sasa Yanga wametoka kwenye mchezaji kwa wa mtu, wachezaji wote wa klabu. Ukizingua mtu mmoja tu ndo anayekupa oda. Kaa pale, umeshindwa kukaa pale, katafute maisha sehemu nyingine. Umeshanielewa vizuri? Lakini huku kwetu hata nikifanya hivi yupo fulani atanikia kifua. Hata nikisema jambo fulani mahitaji yangu yatatimizwa. Sisi bado yani tuna mpira wa kizamani sana. Yaani ile timu ile atakiwa timu hiyo ya mtu mmoja, yani mtu mmoja awe na sauti. Kama walivyo Yanga sasa. Yanga sio wamefanyaje fanyaje GSM tu, lakini ni flusi tu.
So wamefanya mabadiliko.
Hakuna cha mabadiliko, ni flusi tu. Pale ukiwa na njaa fira ataka mtu pale.
Kwani Simba hamna pesa?
Sasa pesa zinatoka kwa mang'amng'amu. Hata wewe unaweka pesa, yani nakupa pesa alafu naondoka nasikia umening'onga, mimi kesho nitatoa pesa. Akabidhiwe timu Mo kwa dokumenti na kila kitu, bwana, hii timu wewe iko chini yako kwa kila kitu na chochote itakachotokea. Wewe Simba ikifanya vibaya naulizwa Mo, naulizwa maana anaojua Mangungu, Mangungu hatumtaki.
Nalia na Mangungu
Kwa nini sasa watu hatuseme Mo hatumtaki? Kwa nini Simba ikifanya vibaya watu wanasema Mangungu hatumtaki, sio Mo hatumtaki?
kwa sababu anawakilisha wanachama wake kwa 51%,
Kwa sababu
ana asilimia kubwa.
sasa kwa nini hawakai chini wakamsikiliza Mangungu? Pengine ana ya moyoni akatoa ya moyoni, bwana, shida sio mimi, shida ni fulani.
Mangungu amesema Simba hakuna migogoro.
Hakuna mgogoro.
Wao viongozi wanazungumza lugha moja na kauli mbiu ya Simba nguvu moja.
Kwa sasa tunashindaje kumpata Hadim Diallo kwenye dirisha kubwa, tunakuja kumsubiria kwenye dirisha dogo, wakati huo tushapigwa mechi mbili kimataifa, tushapigwa na Azam, tusha drop pointi 3 kule, hatuna uhakika kwenda robo finali. Robo finali msimu huu sisi hatumo. Mchana kweupe sasa hivi nakutamkia tunakula majani. Yaani hesabu kihesabu inawezekana, lakini kiuhalisia kwanza Waarabu wenyewe wanatupigia hesabu sisi pointi 6 zetu zao na tunazo sisi. Alafu sisi hatuna jeuri hiyo kwamba pointi 6 zetu mnazo sisi. Hapo kwa Mkapa yenyewe sasa hivi hatuna uhakika kama tunashinda. Sasa wewe huoni kama tuna,
Tia tia maji.
lakini kizuri ni kwamba ili dhahabu iwe imara lazima ipite kwenye moto mkali. Sisi tunapita kwenye moto mkali, tunapitia mateso. Hawa watu wa Yanga wanavyotamba huko mitaani wanavyovimba, yani hata hauna hata cha kuongea. Ukiona mtu wa Yanga kule unabadilisha hata njia, yani kama vile unadaiwa. Akikusalimia juu kwa juu unaitikia na
Wanasema Simba haiogopi sasa.
Simba tunavutwa hata sharubu na watoto sasa hivi. Simba wewe Azam wa kutufunga kwenye ligi atufunge kwenye mapinduzi, Azam hii itufunge sisi Simba Simba. Huku kuna Miquissone, huku kuna Chama, huku kuna Larry Bwalya, Chris Kope Muga, Captain Boko.
Aliyekufa Mungu amrehemu bwana, tunaona mengi tu. Lakini mi yote kwa yote, mimi ninachozungumzia ni swala la mpira. Masuala mengine haya mambo huwaga yana muda. Wakiamua kujitafakari kweli, wakaamua kujitafakari, wakaacha kuchumia tumbo, waangalie maslahi ya klabu, tunaweza kucompete na Yanga kwenye kila engo, kila engo. Ina watu wa mpira ile timu Simba. Sema tu hawajaamua kujitoa kwa ajili ya Simba Sports. Watu wanaamua kujitoa kwa ajili ya matumbo yao. Wapiganie kweli ile jezi ile kwa jasho na damu. Yaani Engineer Hersi mtu mmoja tu, afu ujue Engineer Hersi kwenye soka la Tanzania bado kabisa yani. Yaani uwezo akaongea chochote kwa Magori wala hawezi akaongea yani pale kwenye kwa wale watu waliokuwepo Simba. Hawezi akavaa viatu vyao hata kidogo. Anapanda ndege papo, anapanda pipa, anaenda Kampala anamchukua Okello, nyinyi mmekaa hapa hapa. Okello anakuja wewe bwana eh. Kipindi cha Sport ndo kashatoa bomba kaikoki hivi. Hapo anakuuliza imekuwaje, nani kafanya ujinga huo, Okello kaenda kule. Watu wanapita bwana, watu wagumu wanaenda. Sasa hivi eti Engineer Hersi anapanda anaenda kumchukua Okello na anatuambia sisi tumchambulishe saa ngapi sijui nini, wanatuvimbia na kina Ally Kamwe.
Tamba mbeleni.
Angekuwepo yule mmoja tu. Mmoja tu.